Kapokea sahaba Anas bin Malik radhiyallahu anhu fima rawahu at-Tirmidhi wa Abu Daud wa Ibn Majah bisnadin sahih. As-sahaba walikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yashtakuna inda nabii sallallahu alayhi wasallam min ghala'i al-as'ar. Wakati mmoja, wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Anas, sahaba walikwenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam kwenda kumlalamikia juu ya kwamba bidhaa zimekuwa ghali. Kwa hivyo haya si mambo ya leo peke yake, haya yalitokea hata wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa hai. Sahaba wamekuja kwa Mtume kulalamika, ya Rasulullah, ghalatil as'ar, bidhaa zimekuwa ghali, sisi mafakiri, sisi ambao hatuna uwezo hatuwezi kununua ya Rasulullah. Kama ilivyo hali leo takriban, au kuzidi au kupungua. Leo bidhaa namna zilivyopanda, kuna baadhi ya watu ambao kuna bidhaa zingine wamezisahau katika orodha ya bidhaa ambazo wamezoea kununua, imekuwa hawana tena uwezo, hali ya maisha vile inavyokwenda leo. Kwa hivyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haya yalitokea, wakamuomba Mtume alayhi salatu wasalam kumwambia fasa'ir lana ya Rasulullah. Kwa hivyo tunakuomba ya Rasulullah, wewe ndio utoe hukumu ya kuweka bei ya bidhaa, maana bei za bidhaa zimekwenda juu, watu wamekuwa hawawezi tena kununua, kama leo vile ambavyo watu imewashinda bei za baadhi ya bidhaa fulani, unga na kadhalika na kadhalika. Wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, sa'ir lana ya Rasulullah, tuwekee bei ili wafanye biashara wajue kwamba bei hii imepangwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwezi kuongeza, huwezi kupunguza. Na bei waliokusudia wao taban ni bei ambayo wale fukara wataweza kuinunua ile bidhaa ambayo imekuwa ghali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha somo hili la kwanza, akawaambia inna Allaha huwa al-musa'ir. Allah subhanahu wa ta'ala inarudi kwake yeye suala la bei kwenda juu na kupungua. Yeye ndiye mwenye kumiliki sababu ya zile bei kupanda na kushuka. Bidhaa imepanda bei, sababu yake Allah subhanahu wa ta'ala iko katika mikono ya Allah jalla jalalu. Bidhaa imeshuka bei iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayepanga hivyo, yeye ndiye anayepeleka, yeye ndiye anayeleta zile asbab. Mali ikawa nyingi sokoni, bei ikashuka. Mali ikapungua sokoni, bei ikapanda. Anayeleta hizi asbab na kuzipanga Allah jalla jalalu. Ndio maana Mtume akawafundisha sahaba alayhi salatu wassalam, akawaambia inna Allaha huwa al-musa'ir. Si hapo tu, bali akaendelea mbele akawaambia al-qabidu al-basitu ar-razzaq. Akawaongezea majina matatu ya Allah jalla jalalu pamoja na sifa tatu. Jina la kwanza al-qabid, kwamba Allah azza wa jalla pamoja na kwamba kadhia ya bei kupanda na kushuka iko katika milki yake, iko katika hikma yake na kudra yake subhana jalla jalalu, si kudra ya wanadamu. Pamoja na hivyo Allah subhana ndiye yeye al-qabid, mwenye kuzuia, al-basit, mwenye kufungua na kutoa. Siku ile watu wakaenda sokoni, mali imejaa sokoni, bei ikashuka. Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi basata rizqa, yeye ndiye aliyefungua ile mali ikaja kwa wingi, kashuka kila, hata fakiri akaweza kununua kwa urahisi. Al-basit. Al-qabid, siku ile watu kwenda sokoni, mali imekuja kidogo mno, anaweza kununua ni tajiri peke yake. Aliyoizuia ile mali isitoke ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mazao haya kutoka kwa amri ya Allah jalla jalalu. Sokoni kukaja container moja peke yake au lori moja peke yake la mboga. Kawaida kuna kuja malori 30. Ikapanda mara 3, 4 au 5 ya ile bidhaa ambayo inavyouzwa kila siku pale sokoni. Al-qabidhu, al-basitu, ar-razzaq, na yeye subhana ndiye mwenye kutoa riziki. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa sahaba pamoja nasi somo hili kubwa sana la kuelewa na kufahamu na kuwa na yaqeen katika tauhid kwamba anayepeleka haya yote ni Allah jalla jalaluhu.